Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story atueleze namna ambavyo ameona matamasha ya Simba Day na wiki ya mwananchi. Lakini pia bahati nzuri tumebahatika kuona vikosi vya timu zote mbili. Japokuwa ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini kuna namna zimetupa mwanga kuelekea kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii pale visiwani Zanzibar. Niko na Jembe hapa, atatoa maoni yake kwa kile ambacho amekiona, nini ambacho anaamini timu zetu zinaweza zikafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa testa au testi walioipata kwenye mchezo yao ya kirafiki siku ya matamasha yao. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Tuko vizuri?
Mungu ni mwema.
Bwana Jembe, tuanze na tamasha la Simba, tamasha ambalo lilienda vizuri. Tumeshuhudia mchezo Simba akipoteza dhidi ya Polisi, lakini pia tumeshuhudia show za wasanii na surprise mbalimbali, lakini story kubwa ni speech ya Mohamed Dewji Mo ndio ambayo ikazua maswali mengi zaidi. Kwa namna wewe ulivyoisikiliza speech ya Dewji umeielewaje? Kabla tujaanza kugusia vifungu vichache vichache ambavyo ndivyo ambavyo vimekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwangu ilikuwa speech nzuri na inayoeleweka, lakini kwenye mapokeo ya kila mtu inawezekana ikawa ni tofauti. Kuna wale ambao wanayachukulia mambo kwa wepesi, wamefanya limekuwa jambo la utani, lakini wale watu serious ambao wanataka kutafakari vitu, nafikiri wameiweka kwenye sehemu ya upande wa kitu serious ambacho wanakitafakari, na nafikiri kwenye maswali yao ndio watapata majibu. Sasa labda kwa sababu wamesema unataka tuchambue hivyo vipengele, mimi nitavisikiliza vipengele unavyotaka vichambue, mimi naweza nikakuchambulia vizuri tu, lakini mimi siko kwenye ile part ambayo ya watu yaliyozungumzwa wao wameona ni kama mambo ya kufurahisha au kuchekesha, kwa sababu mimi sio comedian.
Hapo kwenye hivyo vipengele Mo amezungumza kwamba tayari ameshapeleka na ofa mezani kwenye bodi kwamba anahitaji kuichukua hisa Simba kwa bilioni 30 ameziweka hadharani kwamba ashapeleka pale bilioni 30, lakini tunakumbuka 2017 Mo aliweka bilioni 20 ili kuweza kuwa sehemu ya hisa ya Simba. Watu wakawa wanachanganya, je, bilioni 20 ya Simba bado ipo ama hii bilioni 30 itajumlisha na ile 20 kuwa 50 ama ataongezea 10 ili kutimiza 30? Kwa namna wewe umeelewaje?
Mimi nimeelewa nazungumzia kitu kingine tofauti na kile, na inawezekana hii pia inawachanganya watu, kwa sababu pale anazungumzia kwenye swala la uwekezaji wa miundombinu kwenye uwanja wa Bunju, na kwamba tayari fedha iko benki, kwamba ombi lile litakapopitishwa na bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba, basi tayari mara moja kazi itaanza kufanyika, kwa sababu na mimi nilisikia kwamba ameshatoa ofa kwa uongozi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kisasa kama tunasema ni training center, kwa sababu klabu zote kubwa duniani zina training center. Simba ni kati ya klabu yenye training center yake ambayo wanaimiliki wao, lakini nimeona kwamba ndoto ya yeye Dewji ni kuitengeneza kuwa training center ya kisasa ambayo itaendana na ukubwa wa klabu. Kwa hiyo hiyo inahitaji uwekezaji, na uwekezaji yeye kama mwekezaji ameshajitokeza kama alivyosema. Kwa anasikiliza bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba ambao ndio wamiliki na wale waliotajwa waliowasikia pale, Mzee Kapuya, Adamu Mgoi, nafikiri kuna Mzee Mihayo na wengine ambao wakipitisha hilo sasa au wakakubaliana, maanake ni wao sasa kukubaliana na kuona kama alichokiwekea ni sawa na kina maslahi kwenye klabu pamoja na yeye mwekezaji, wakikichakata wakiona ni sawa, basi ndo swala hilo litaenda kufanyika, kwa sababu ukiangalia klabu zetu nyingi hazina viwanja sahihi vya mazoezi, hazina kabisa viwanja au hazina viwanja sahihi vya mazoezi. Mfano, nimekuwa nikizungumzia kila siku na linaonekana hili jambo ni kama vile kusakama. Sasa ndio nimekuambia kwenye kusikilizwa na watu, wanapokuwa na kusikiliza mapokeo yao inategemea pia na mtu yeye uwezo wake wa kupokea ukoje. Unasema mimi katika kitu kinanishangaza na kinaniumiza sana kama Mtanzania ni klabu ya Yanga kutokuwa na training center yake. Yaani Yanga haina uwanja wa mazoezi. Maana yake kila siku fedha za mazoezi Yanga wanalazimika kulipia, kwa sababu wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa mtu, sababu Tukubaliane kwa pamoja kwamba Yanga hawamiliki kule wanapofanya mazoezi Avic Town.
Avic Town.
Avic Town ya mtu na hakuna mtu anaweza kaiweka Yanga bure ikakaa na kufanya mazoezi. Kwa maana yake wanalipia pale. Wangekuwa na training center yao wasingekuwa wakilipia, lakini Yanga wao wameamua kuruka moja kwa moja bila kuwa na training center, wameenda kutengeneza, wanasema watengeneza uwanja, maana uwanja wa Yanga nao umekuwa ni ndoto, imekuwa ni hadithi, na ukijaribu kuigusa hiyo hadithi inawaudhi wengine ambao nafikiri majority ni chawa wa wahusika. Hawataki kusikia kinazungumza kitu chochote, hawataki kusikia watu wanahojiwa, wakati hivi ni vitu vya hadharani, it's a public things. Hauwezi ukamkataza mtu kuzungumza wala kuhoji. Kwa hiyo tukirudi kwenye hoja hiyo ya msingi ni kwamba mimi najua kwenye issue ya training center ya kisasa inayotaka kujengwa Simba, na nafikiri ndio alichokuwa anakiongelea Mohamed Dewji, lakini swala la uwekezaji wa bilioni 20 na bilioni 30 hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa sijui, inawezekana mimi pia nisikuelewa vizuri.
Lakini pia hapo Mo amezungumzia ishu ya kuambiwa yeye atoi, yeye anazuia mchakato wa utoaji wa kadi za wanachama. Sema pale mchakato huo mwekezaji anaingiaje? Yeye mwekezaji atoi kadi za wanachama. Lakini taarifa ama stories zinazungumzwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao anazuia huo mchakato usikamilike.
Unajua niliwahi kusikia na mimi, lakini swali langu lilikuwa kama jibu lilivyotoka kwamba Mo anawezaje kuzuia wanachama wasipewe kadi. Na unajua wanachama wakipewa wengi kadi, unajua ni faida pia kwa mwekezaji, sababu mwekezaji anataka kuifanya klabu iwe kubwa. Moja sababu ya klabu kuwa kubwa ni kuwa na wanachama wengi. Wanachama wa Simba wamekuwa na hamu kubwa ya kutaka kuwa wanachama wa klabu yao, kwa maana wanachama wapya, lakini zoezi lilikuwa limesimamishwa kutokana na mchakato wa transformation, na transformation imekuwa ni ile ambayo isiyoisha kwa muda mrefu sana. Bahati mbaya sana, sisi Watanzania ni wale watu tunapenda kuhadithiwa hata kile ambacho tunaweza tukakielewa. Yaani Watanzania wengi hawapendi kutumia kuizungusha akili yao kupata uelewa wa jambo fulani. Yaani mtu unaweza ukamuona mtu mrefu mfano kama wewe mzuri, lakini mtu anaweza akaambia unajua mzuri hivi unavyomuona ni leo tu mchana ndio mrefu hivi, lakini ikifika usiku ni mfupi sana. Sasa unajua katika hali ya kawaida utajiuliza huyu anawezaje kupungua urefu na ufupi kwa wakati mmoja, lakini mtu anaweza akaamini. Swala hili la wanachama ni swala la upande wa klabu, lakini mtu anaambiwa anayezuia ni Mo na mtu anaamini. Lakini hii inatokana na nini? Kwa sababu Simba na wenyewe wanaficha na hawataki kusema kwamba ndani ya Simba kuna watu ambao hawataki maendeleo ya Simba na wanataka maendeleo yao binafsi. Watu hao ndio wanaendesha zoezi la kuonyesha fulani ni mbaya, na ukiangalia pia hawataki kusema tu ukweli. Na niliona pale, sikumuona Mo amelizungumzia hilo kwamba kumekuwa kuna group la watu la ndani ya Simba, especially wale wengi waliokuwa ndani ya uongozi na sasa hivi hawapo, wamekuwa wakitaka kumsukuma Mo nje ya klabu kwa sababu wanaamini ni sehemu ya nguzo ya nguvu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wanataka akiwa hayupo huenda Simba iingie kwenye labda sijajua labda bakuli au something, alafu wao wajaribu kutafuta watu fulani kama kuja kusaidia basi waingie. Kama ukikumbuka kuna kipindi fulani ilizungumzwa issue ya uongo ya DP World. Mpaka mimi nilipopata nafasi ya kumuona yule mtu wa DP World, nafikiri ndio nilivyozungumza siku ile nikawa nimeimaliza ile issue. Kwa hiyo imekuwa kuna hali ya watu ndani ya Simba wanafanya mambo kwa maslahi yao na kesho kutaka kuonyesha kwamba Mo huyu hafai na kadhalika, ambayo unajua vitu vya Mo na Simba havihitaji kutafutwa sana. Ndio nimekuambia kuna ile watu kwa nini hawataki kufikiria. Yaani leo unaanza kuona Mo ni mbaya kwa kipi? Kwa sababu vizuri vyake vingi vinajieleza kwenye klabu. Wakati fulani kama unakumbuka kuna kiongozi mmoja sasa hivi yuko madarakani alizua swala la kusema kwamba Mo hatoi hela, na akalisambaza kwa watu wengi na rafiki zake na nani, na hata ukikutana naye na mimi nilikutana naye akaniambia hivyo hivyo tu. Lakini baadaye ilipokuja kutoka confirmation ya fedha, kwa sababu unajua tena vitu hivi ni ushahidi, akakaa kimya yule mtu tena, lakini hakuna clarification. Unajua watu wanafiki huwa hawaoni aibu kuaibika kutokana na kufanya mambo ambayo hayako sawa. Kwa hiyo kwa kifupi, ni jambo zuri sana kama wana Simba wakawa wanaelewa kwenye klabu yao nini kinachoendelea, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika kwa usahihi kwa ajili ya kuisaidia klabu yao, na migogoro Haiwezi kuwa msaada kwa maendeleo ya klabu yoyote, iwe Simba iwe Yanga, na wasikubali kupoteza watu ambao wenye misaada mikubwa. Nimemsikia Mo siku ile akasema kuna fedha anatoa ambayo inakuwa kwenye system, lakini kuna anayotoa ya ziada nyingi. Hiyo ilikuwa ni mapenzi yake, kwa sababu unaweza vipi ukasema Mo, unajua kwamba Mo hana msaada Simba. Unajua Simba, Mo baada ya kuondoka, mafanikio ya kimataifa kwa Simba yalishuka kabisa, lakini alivyorudi Simba ndio imerudi, na Simba ndio nembo ya klabu nyingine zote za Tanzania kwenye swala la kufanya vizuri. Lakini nyuma ya hayo mafanikio ambayo wengi wanaiga leo yametokana na sapoti kubwa ya Mo, akiwa yeye ndo anasaidia klabu yake ya Simba. Kwa sababu tunajua ni mtu wa Simba, Simba na Simba. Hata leo akiondoka bado atabaki kuwa mtu wa Simba. Kwa hiyo watu wa Simba pia wasitoe nafasi kwa watu ambao wana maslahi yao binafsi kutaka kuwaonyesha kwamba fulani ni mtu mbaya, au isitokee baadhi ya watu wengine wa Simba wakalazimishwa kuingia pale, lakini vita yao ikawa na Mo. Sasa si mfano Mo si yupo, kuna mtu mwingine wa Simba ana fedha zake, labda tuseme kwamba Alimzuri anataka kusaidia kwa sababu yeye klabu yake ni Simba, aingie naye asaidie. Yani asiingie kwenda kupambana na Mo, kwamba kila anayeingia anataka kwenda akapambane na Mo. Sasa sio vita na Mo, ni vita ya pamoja kuunganisha nguvu kuisaidia klabu yao. Na uzuri nafikiri kati ya klabu zenye kauli mbiu bora sana inawezekana Afrika ni Simba. Nguvu moja, very short and clear. Kwa hiyo ile nguvu moja inapaswa ndio iunganishwe kwa kipindi kama hiki. Kuna mtu aliniuliza wakati fulani, sema sasa mbona sijakusikia ukiongelea ule mgogoro uliotokea wa kina Mangungu?
Mangungu Boy.
Nikasema unajua Simba kilitokea kitu kimoja kwangu kilikuwa very surprised, kwamba ugomvi umetokea, vurugu zimetokea leo, press release ikatoka leo, tukakaa nafikiri siku moja press release ikatoka nyingine ambayo inaonyesha wao wenyewe wameshakaa na kumalizana nao. Tunataka tukae tuzungumzie nini sasa? Na wao wamesema wanasonga mbele, kwa sababu mimi kichwa kwake imenishangaza kwa nini ile jambo lilitokea pembeni pembeni, kwamba mkutano wa Simba unafanyika si unajulikanaga mkutano wa Simba, lakini kama wa dharura, kwa nini wengine hawajui? Kwamba uone baadhi ya viongozi na wengine hawapo. Kama ni viongozi wa bodi tunajua kwenye kikao wote wanakuaga wapo kwa pamoja pale, kwa nini siku ile wale walikuwa hawapo? Lakini kwa nini hawa waliamua kufanya na wenzao hawajui? Yani ilikuwa ndo maswali nakwenda kujiuliza, lakini kabla hatujajiuliza na kupata majibu, wao wamekaa tena, wamesolve issue yao, si ndio? Wamekwenda kuifanya, kwa maana ya kwamba sasa wanakwenda pamoja, kwa sababu ile ulikuwa unaangalia ilikuwa inatenganisha, hawa wanaandaa timu, hawa wanafanya kikao, hawa wanaandaa Simba Day, sio wako busy na Ngorongoro, sijui hawa wanafanya kikao. Ilikuwa ni kitu ambacho sio picha nzuri kwa klabu kubwa kama Simba, klabu ambayo ina vitu vingi vya mifano kufuatwa na watu. Lakini kama wao wenyewe wameona, wamerudi nyuma, wameenda kukaa sasa, watafanya mambo yao kwa pamoja au kwa kusikilizana. Kwa sababu kupishana si jambo baya, si ndio? Lakini kuna kupishana kwa kusikilizana, kwa sababu kama wao wamerudi kukaa chini na wanaona wanaweza wakafanya, ni jambo zuri sana. Lakini mimi msisitizo wangu ni kwamba bila ya woga kwamba